Kuna joto.
Acha tu. Umeme
Watakuja kutuua siku moja.
huo. Joto ni kweli.
Navyosweti sasa.
Mwili mafuta mshajaa humu.
Kwa hiyo nataka kusemaje yani?
Niseme nini mke wangu? Nani? Basi, yaani watu wakishajua umepumzika. Kosa. Nakuja.
Eti mtu alikugonga hodi analalamika. Ni huyu.
Watu wapumziki waongo. Mzee ana akili kweli.
Ni nani? Nani?
Si baba.
Hebu subiri kwanza.
Sasa subiri kwanza sasa.
Kwa yeye aliyekuwa anagonga ni baba. Baba gani kwanza?
Sasa yana. Baba yangu, baba gani kuna baba gani hapa na wewe?
Wewe sikuwezi. Ngoja kamfungulie baba yangu mie.
Sasa kinachomleta huku nini jamani?
Daddy!
Dadi kama mzazi wake na wewe.
Daddy!
Mami!
Ha, baba.
Jamani, mbona unachelewa kufungua?
Nakuja. I say. Karibu baba yangu.
Jamani.
Hey, shikamoo.
Marhaba kwema.
Karibu kwema.
Nimeona kuna mtu kama nimeona kama jicho la ng'ombe linachungulia jicho la ng'ombe.
Achana naye bwana wewe, twende.
Nani kajiuliza?
Baba karibu sana.
Nyumba hiyo huko.
Nilikumisi wewe.
Nimekumiss pia jamani. Unanenepa tu mwanangu. Nyumba tamu.
Maisha.
Eh?
Baba jamani, karibu mwana.
Baba huyo.
Shong.
Marhaba kwema.
Kwema.
Nilikukumbuka.
Unajua kwenye kukaa hapa na mimi lazima muangalie mwenzangu naye anakaeje. Za mjini.
Salama.
Salama za huko.
Salama tunaona hata nyinyi mmenawili.
Umenawili baba.
Mwanangu mtoto wa kike unamlishalisha vipi? Unapiga? Au unamwangalia angalia? Ana nyama huyu na vipi una huyu?
Yaani umenifanya hadi nicheke.
Mjini hapa. Mtoto hata hamna vipi, muda unazidi kwenda vipi?
Hayo tuyache kwanza mzee, tuyache kwanza.
Vipi?
Safi.
Sasa nani hii simu yangu haina chaja hii. Hebu kaniwaishi kwenye chaja hii.
Aya baba, yakakucheki.
Na mzigo wangu.
Aya.
Sasa umo sikiliza basi mkwe.
Baba huyo.
Umo niko furu.
Au sio?
Nimekuja mimi najitegemea sasa hivi.
Kama kawaida yako.
Umo kuna vinyama kidogo, kuna vidagaa kidogo hapo, kuna vinyanyanyanya hivi na mkaa nimeweka umo.
Ehe.
Yaani umebeba hadi mkaa mzee.
Niko vizuri. Niambie. Vipi?
Sawa.
Mimi nikwambia nimeshafika hapa. Kwema lakini.
Hapa kwema, yani nashangaa imekuwaje huko alafu vipi yani?
Safi, nimekuja si kwa ajili. Wewe unakuja nimekuja kusabia kitu gani? Ama nimekuja mimi kwa ajili ya jambo kubwa hili moja kuhusiana
Na mzigo.
sema tu enia, usiseme tu ni enia hii.
Na haya na enia.
Sasa nikasema je kufanyia mjini.
Yaani ina maana kwamba kule nyumbani hospitali hazipo au inakuwaje? Hospitali ya mkoa ipo. Kwa hiyo ina maana ni zoezi ambalo lingeishia kule kule tu, huna haja ya kuja huku.
Niliongea na dokta akasema kwamba yani nije huku ili nikiamka asubuhi, yani kabla ya kufanyiwa na badala.
Baada baba.
Baada kabla na baada. Kwa hiyo nitakiwa mzigo ni kwanza niuteremshe, nishushe kila kitu, mizigo vyote vitoke huko ndani. Alafu baadaye ndo nikafanyiwe.
Sasa ungeshushia huko huko. Yaani kulikuwa na sababu gani ya wewe kuja huku?
Sema nimekuja mjini kule kule, unajua mamako amekufa muda mrefu na ameniacha alone.
Lakini baba hata hajakosea chochote, si amekuja kwa wanawe?
Toka niko wewe subiri, subiri umjui mzee. Yaani ina maana najua kwamba ndio najua.
Unajua niko alone.
Lakini sasa kinacho nani, ina maana wewe kama issue ni nani ni kufanya basi kule ilikuwa inafanyika bila shida na
Nafanya nini? Nachofanya operation nafanyika. Vitu vingine siwezi kufanya kule, ndio maana nikaja mjini. Mimi najua wapi pa kutafuta, wapi pa kunasa. Umeelewa? Ndio maana nikaja hapa mjini.
lakini mzee, hebu ngoja nikuulize. Sawa, umekuja huku. Hivyo vitu vingine kuhusu vitu vingine sawa. Lakini ungemaliza kabisa ukaja huku ukanani, okay. Aya, baada ya nani ya kufanyiwa hii issue hii unakaa baada ya muda gani ndio nani?
Baada kufanyiwa. Ndio maana nikasema niko full, nimekuja na mfuko wangu pale. Yaani mimi baada ya 7-7 Au kabla ndo natakiwa kuondoka.
Yaani miezi 7.
Hiyo tena 2025 hiyo. Hiyo ni 25 tena.
Unyama sana huo baba.
Unyama nipo mpaka 2025 kwa sababu 77 unazungumza sio mwezi wa 12 ni mwakani.
Eh. Yaani nimependa.
Lakini mzee, mimi nilikutumia mara ya kwanza milioni 1 wewe na nusu.
Milioni 1 ndio umenitumia.
Ukaipiga piga chenga umeila. Nikatuma moja.
Ndio.
Umejizungusha zungusha, sasa hivi ndio unakuja huku wakati kile kiasi kinatosha kule, ungemaliza mchezo ukabaki kule.
Ndio nakwambieje, mimi sina shida, nimekuja kufanya vitu vyangu hapa nitamaliza, alafu nipo kwanza ndo naondoka.
Ah. So upo kwanza. Yaani hapa mzee kiufupi tu wewe ungeondoka. Yaani sasa sikiliza. Hapa wewe leo lala, lakini kesho kukicha asubuhi unarudi nyumbani.
Kwa hiyo una maana gani sasa kuniambia hivyo?
Yaani maana yangu urudi nyumbani kesho.
Sio kurudi, yani maana wewe huyo una maana nyingi, kwa hiyo maana yake unanifukuza maana yake.
Ah, wewe subiri.
Ah ah, sio vizuri bana.
Basi tuseme ndio hivyo eh.
Kwa hiyo unanifukuza.
Nakufukuza eh.
Kwa lugha nyepesi unanifukuza, si ndio?
Ndio nakufukuza.
Alafu simu yangu inaita huko.
Baba, hiyo sio simu yako kweli?
Inaita simu yangu. Kwa hiyo maana yake wewe unanifukuza mimi.
Ah, sawa mzee, yani utakavyotafsiri wewe. Hiyo ndio tafsiri yake.
Zito.
Ah, mzee wewe ungeenda tu.
Zito unanifukuza kwenye nyumba yako, si ndio?
Ah. Sasa huku unakuja sisi tunakuta tuna banana, tunashindwa mambo ya msingi kwa sababu yako wewe upo bwana.
Sasa Zito, ndani nikwambia kitu kimoja ambacho ukijui. Ulivyokuja kule nyumbani uliniambiaje kwamba unakuja kufanya nini? Kutaka kuja kufanya nini?
Kuna nini mimi nataka nije nijenge hapa.
Na hata kichi kiwanja anacho nani?
Unayo wewe
Na cha nani?
Hii hapa baba.
cha kwako.
Inaita hiyo.
Halo. Mlete, mlete, nimefika, mlete. Umesikia Zito? Mimi sitishii mara mbili mbili. Si umeelewa? Sitishiwi. Sawa. Sasa nikwambieje? Ile eneo umejenga ni eneo la kwangu, nyumba ya kwako. Sasa kueleza sasa hivi. Mimi si professional watoto wadogo kama nyinyi, sawa?
Baba.
Sasa utaruhusu uchawi huu?
Mpaka uchawi nasemaje? Wewe wakati umekuja kwangu ukaniambia unataka kujenga nyumba katika eneo langu mimi, si ndio? Umejenga nyumba yako. Ati naona nani ya kiwanja, sina mimi.
Sasa kwa ndo ufanye vitu vya ajabu mzee.
Sasa ndio nasemaje? Wewe umejenga nyumba yako, toa nyumba yako niache kiwanja changu. Unaleta mbaki pumbavu hapa, ndio nishakwambia.
Hiyo unajua inabidi umsikilize baba.
Ah, sio msikilize mzee, mzee anazingua bwana.
Yaani unachokifanya sio haki.
Nakuja, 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 unaginyangu shafika. Nakuja, jadiliana na mumeo, mwambie atoe nyumba abakishe eneo langu.
Sasa mbona unaondoka baba?
Niondoke, niondoke kwenye eneo langu.
Unajua mzee anazingua huyu.
Anaenda wapi tena?
Mlete, mlete huyo.
Sasa aondoke huyo, aondoke huyo, aondoke ndio wapi?
Ingia. Ingia watoto. Ingia. Nani nimekusubiria?
Ah, nikopo huko usafiri baby. Mwah.
Huyo aondoki, huyo yupo.
Sasa nimenivuruga.
Baba.
Vipi?
Aondoki.
Vipi? Sasa nataka nifanye
Unaona anavyoleta wageni, unaona analeta wageni.
sasa hizo kashfa. Zito hizo kashfa, na nakwambia sikize kwanza.
Sasa unaletaje wageni? Wewe mwenyewe hatujamaliza unaleta mgeni. Ah.
Subiri basi kwanza nifanye utambulisho jamani, mbona hivyo lakini?
Sawa.
Huyu ni mwanangu anaitwa Zito, mwanangu wa kiume. Ndo nimemzaa peke yake.
Mm.
Mambo.
Mambo? Unasema mambo? Tulia nifanye utambulisho vipi? Mambo ya nini?
Ya sawa.
Hamna mambo hapa. Huyu sasa ndo mkwe wangu.
Unaleta wageni?
Kwa hiyo Zito huyu ni mkewe.
Mm. Ah, nashukuru kufahamu.
Mimi pia.
Sasa huyu anaitwa Reina.
Eh.
Ah, Reni.
Reina Miss.
Karibu.
Kwa hiyo huyu ndio mama yenu. Kwa hiyo
Eh? Baba.
hebu mwamkie.
Eh?
Mwamkie mamako.
Baba bora usinifanyie hivyo.
Samia, mimi unanihitaji?
Baba.
Na huyu nani?
Ah,
Huyu nani? Si unamwita mama? Mwamkie. Mzito, amkia.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Naye Zito, huyu ni mama yako.
Ah, mzee nani bana?
Haja kuzaa lakini mama yako wa kambo, mwamkie.
Amke mama.
Zito.
Sure.
Ye shao ndo nini? Yule shao.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu mzuri mzuri.
Ah, sasa huko anaenda wapi? Huko anaenda wapi?
Hebu mwache.
Ah, mwache vipi? Anaingiaje huko? Anaingiaje huko?
Ongea na mkeo.
Anaingiaje huko?
Nenda ongea na mkeo. Mwambie amwache.
Toka nje bwana. Toka nje bwana.
Ingia mwambie amwache, amwache huyu.
Baba jamani, wewe
Mwache mama yenu, mwache mama yenu. Mwache mama yenu.
Sasa msikiza baba anakuja huko anafuata nini?
bwana.
Mwache mama yenu, mwache mama yenu.
Tumwache vipi bwana?
Hebu sikiza, hebu mwache, njoo, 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 njoo. Njoo kwanza, njoo, njoo, njoo. Kwani tunagombana?
Mzee, unajua tunazalishana ujue.
Hebu njoo, njoo.
Anasema njoo.
Tunazalishana ujue.
Njoo kwa huyo mwache, njoo kwanza.
Ah ah.
Hebu tuambiane kitu kidogo.
Niambie kwa mzee, yule aondoke.
Ataondoka. Njoo tuzungumze kwanza, ataondoka.
Aondoke ndio. Tuzungumze vipi bwana mzee, tunazalishana bwana namna hii?
Sio wewe tuzungumze kwanza.
Ah, wewe mtu unaona mambo gani sasa?
Bwana nitaongea, haina shida baba.
Subiri kwanza. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho nyinyi hamkijui, ambacho nyinyi mmetokea mkifahamu, sawa?
Mm.
Kwamba haya maisha
Mzee! Baba! Mzee ulali.
Ila huyu mzee.
Unamwona anachofanya? Ona ona ona.
naona kijijini pazuri.